Basi moja kwa moja tukiwa tunaanza basi ni kitanzi shingoni. Hapa ni katika mji ambao walikuwa wanaita Santa Rosa. Wakati huo basi kuna mtu mmoja ambaye jina lake wanamuita Philip ambaye alikuwa amemtia kwenye kitanzi bwana mmoja ambaye wanamuita Walter McAllister na kusema kwamba Mungu alinipa mimi hii nafasi.
I did right.
Haikuwa mimi sikutaka haya mamlaka mwenyewe mwenyewe, lakini kwa kweli kwamba hii sehemu ndani yangu mimi ndio madaraka makubwa. Jimmy
It's God's will that
anasema kwamba ni mapenzi ya Mungu mimi kuwa siku ya leo niko hapa.
like hard.
Imechukua kiukweli kuangalizwa, kumulikwa.
You believe that
Hivi naamini chochote kana kinaweza kutokea bila ya Mungu? Kama Mungu hakunitaka mimi kuwa hapa na kumweka bwana Briggs kuwa in charge kama kamanda wangu, lakini Briggs pale pale aliambiwa na mwenzake kuwa shapu, bosi anahisi kwamba huenda kuna akina Anderson wanaweza wakajaribu jambo. Ni kweli kwamba kulikuwa kuna watu ambao walikuwa wanataka kujaribu jambo, kutaka kumnusuru bwana mkubwa ambaye wanamuita bwana Walter. Anadai kwamba huyu bwana alikuwa amemuibia. Yeye aliwaleta hapa watu, akawaletea maendeleo katika hii sehemu na aliweza kuwajengea mpaka na reli. Lakini leo Mr. McAllister umeona kwamba hii ilikuwa ni nafasi yako ya kuamua kukataa yale maendeleo nilikuwa nimekuletea.
opportunity.
McAllister alimwambia mtoto wake Jimmy, nenda nyumbani. Huhitaji kuangalia hiki mwanangu.
You're going home.
Nenda nyumbani.
Go.
Philip akasogea, akavua kofia, ndo mbabe wa mtaa, akiwa anajiringia bodyguard ambao anamuita Briggs au Carlton. Alimwambia kwamba baba yako amekufunza nidhamu.
Father,
Baba yako lazima atakuwa amekutisha au amekufunza nidhamu zenye maana. Baba yake alimwambia aende nyumbani. Akaambia unajua nafasi yako dogo.
he stole from.
Baba yako ameiba kutoka kwangu.
Yes.
Alikataa, akamwambia ndio, baba yako ameniibia.
He stole from all these.
Ameiba kutoka kwa hao watu wote hapa, watu wema, na hiyo inaitwa dhambi. Na wenye dhambi unajuaga wanapokwendaga?
I can tell you.
Sasa ngoja nikwambie, wenye dhambi wanakwendaga moja kwa moja kuzimu.
Telling. Let him hang.
Macha ninginie, alipewa mtu. Wawili wakaenda chini.
Shoot the wagon driver!
Piga hiyo tela iondoke ili anyongwe mtu. Kweli alining'inia mzee mkubwa Walter. Briggs alikuwa ametulia tu. Huyo Briggs ni hatari, anaogopewa. Huyo akoseage Briggs.